Bwana, leo tarehe 21 Oktoba 2023 ndipo Trace Festival inafanyika pale Kigali, Rwanda, na tuzo za Trace Awards zitakuwa zinatolewa hapo, lakini lengo ni kucelebrate ama kusherehekea mziki wa Afrika, lakini pia na vipaji ambavyo Afrika imebarikiwa. Kuna wasanii wengi sana kutokea Tanzania ambao wako pale, au sio bana, kwa ajili ya kufanya performance. Kati yao ni msanii Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu kutokea Wasafi. Tumeona pia wasanii kama Jux, tumemwona AY, tumemwona FDQ pia, lakini pia team Double XL pia wamesafiri kwa ajili ya kuelekea huko. Umeelewa vizuri? So kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kuna wasanii wengi sana kutokea Afrika kama Rema, Davido, Yemi Alade na wengine wengi ambao wako pale Kigali, Rwanda kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea usiku wa leo. Na mida ndo hii, nadhani shamla shamla zitaanza. Sasa Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao watamwaga upendo wa burudani hapo, lakini kuna changamoto ambayo Zuchu amekutana nayo na hii ametujulisha kupitia Insta story yake, au sio? So Zuchu amelalamika kwamba amepoteza kila kitu ambacho kimebeba show yake ya leo. Unafahamu, amesema kwamba niko Rwanda, nimepoteza begi lenye kila kitu cha show yangu ya leo ya Trace Award, kuanzia mimi mpaka dancers. Najaribu kutafuta namna ya kuziba pengo, ila mniombee. Akaweka emoji ya moyo uliovunjika, trying to stay positive, au sio? So hii anaonyeshwa kwa namna gani ambavyo anajisikia. Umeelewa vizuri, unafahamu hii ni platform kubwa sana, alafu mtu ukiwa umeshajipanga umejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya kitu ambacho ulitaka mashabiki wako wakione, lakini at the end of the day ndo hichi ambacho kimetokea. Zuchu amepoteza begi ambalo lina kila kitu. Unafahamu show zinapangiliwa na vitu kama hivyo. Sometimes show za wasanii kama hawa ama Zuchu zinakuwa ziko scripted, hasa kwenye matamasha makubwa kama yanayoiunganisha Afrika. Unafahamu kuna wasanii wengi ambao watakuwepo pale, lakini pia ni moja kati ya platform kubwa sana. Kwa hiyo Zuchu amelalamika na anaonesha ana uchungu kweli, kwa sababu ameweka moyo ambao umevunjika, au sio bana? So hiyo ni taarifa ambayo Zuchu ametujuza kupitia Insta story yake. Unaweza ukaona hapo labda kulikuwepo na laptop yenye playlist, lakini pia script ya show nzima, the way ambavyo ataingia, ataperform, ataanza na wimbo gani na vitu kama hivyo. So hilo begi limecontain kila kitu na amelalamika kulipoteza, au sio? Lakini pia hapa mwisho amesema kwamba trying to stay positive, anajaribu kucontrol hisia zake ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa ama kuona ni namna gani atakavyofanya, au sio? So hapo ni taarifa ambayo ametugea, kwa kitakachoendelea tutakujuza hapa. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.